Naam, assalamu alaikum ndugu zangu wanakamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Na leo tupo katika makao makuu ya kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Kwa majina ni Alkaida Abbas Abdallah, afisa habari wa kamati ya Roho Mbaya. Na hapa tupo na wasafiri wanaoelekea safari ya kuelekea Tanga. Nipo na mmoja wao hapa, atajitambulisha kwa majina, afu then atatuambia kile alichokiona katika siku hii ya leo. Bwana, habari vipi?
Salama, habari yako?
Wema?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge?
Vipi? Safi bwangu.
Mambo mengine nasemaje?
Tunashukuru Mungu uzima upo.
Mna safari yenu ya kuelekea Tanga, mmejipanga vipi nyie kama kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club?
Sisi kama kamati ya Roho Mbaya tumejipanga, ndio maana sasa hivi unaona mpaka sasa hivi ukiona sasa hivi unaona gari tayari ishakuwa tayari kwa ajili ya safari. Unaona watu wameshajiandaa kwa ajili ya safari. Sisi tumejipanga kwenda kuchukua ile kombe na kurudi nayo.
Sijawazoea hivi kama kamati ya Roho Mbaya. Yaani naona kama vile leo mpo kama kinyonge sana. Shida nini?
Yaani wewe ndio umesema, kinyonge wewe ndio umesema, lakini sisi tupo timamu kwa sababu tunajua tunaenda kufanya nini Tanga. Kwa sababu tulitamani kukutana nao Tanga msimu ule uliopita tulivyoenda kusini, lakini mwisho wa picha ilikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo leo mwaka huu wamejiingiza wenyewe cha kike. Yaani ninaposema wamejiingiza cha kike, tunaenda kuchukua mkononi mwao, tunakuja nayo nyumbani.
Watani zenu leo wametupa karata yao ya kwanza na wamepata matokeo. Hii haiwatii unyonge?
Hicho ndio tulikuwa tunahitaji na tulikuwa tunakisubiri kwa hamu, kwa sababu tungekuwa na huyu mtoto wetu Azam, tungekuwa naye ile hata Tanga isingenoga kama Tanga, lakini kwa sababu mtani wetu ashatangulia na sisi kesho tunampiga mtoto mdogo, mtoto wao, tunakutana na huyo mzee.
Umeutizama mpira wa watani zenu, wapi panapovuja?
Bwana, mimi nimeangalia mpira mwanzo mwisho pale hakuna striker. Ndio maana unakuta sehemu tulipokuwa tunaangalia mpira watu wanalia Mayele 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 Mayele, na kaambia kwamba Mayele ashaondoka, msifikirie kitu ambacho tayari shafanyaje. Nyumba ikishavuja, nyumba ukiweka mabati, nyumba ikianza kuvuja usikimbilie kumlilia fundi, bali utafute njia ya kuziba. Sasa wanalilia Mayele Mayele ashaondoka Yanga. Sisi tunachoangalia ngoma ishawekwa pembeni, na sisi tunaenda kuchukua kombe letu tunarudi nayo mjini.
Je, ungepewa Azam ungeweza kumfunga?
Hata goli 100 kutokana na wachezaji nilionayo, hata goli 100 ningefunga Azam, kwa sababu nimeangalia Azam pale kilichowakosi ni goalkeeper, hawana goalkeeper.
Yanga walikuwa wanacheza na mtu mmoja mmoja. Je, unaweza kusema kama vile walimkamia mtu huyo?
Yanga wote akili yao yote walibezi kumkaba Feitoto. Hawakutaka Feitoto acheze mpira wake wa kawaida. Sasa lakini baada ya Feitoto alipogundua kwamba ile jambo kwamba wanamkamia Feitoto, mara wengine wanaenda wanataka mvunje. Issue ambayo kwenye mpira hii ile kitu kama kila kipo, inatakiwa mcheze mpira kama uwezo wa mpira, lakini usitaka kukamia mtu ili umvunje mtu baadaye ionekane ndivyo sivyo. Kwa hiyo ile mimi nawashauri waache na mambo ya kukamiana mpira, mambo kama yalishapitwa na wakati. Sasa hivi tunacheza mpira ambao mchezaji kwanza wakubali kuuza wachezaji, huyu akitoka huko akienda hivi wakubali kuuza mchezaji. Masuala ya kung'ang'ania mchezaji ile inakuwa ndivyo sivyo. Kwa Feitoto ameenda Azam. Anapokutana Azam na Yanga wasiweke kwamba wanataka kukamia ile mechi ambayo inaweza kusababisha wamvunje mchezaji. Yule ni mchezaji kama mchezaji na yupo kwenye kutafuta hela. Yeye amechagua maisha yake na mpira. Kwa hiyo ukimvunja leo imesha tayari unadhoofika hata hiyo familia yake. Waache swala kama ile, wacheze mpira, wasikamie mchezaji kama mmoja.
Kwa hiyo unahisi kama vile kwamba mtakapokutana nao hawatamkamia mchezaji huyo yoyote?
Pale watashindwa wamkamie nani? Kwa sababu
Na Jonas Gerard Mkude ambaye kwa yuko Simba lakini sasa hivi ameenda Yanga. Je, nyie hamtamkamia?
hatuwezi kumkamia mchezaji sisi Simba tunaga mambo kama hayo. Hatuna mambo kama kidogo. Yaani Yanga wa sasa hivi pale wanachoenda kuangalia akili yao inawaza. Yupo Miquissone, yupo Chama. Umeona? Wachezaji ambao wanaogopa, yaani mpaka leo Yanga wanalala, viongozi wote wa Yanga wanalala, wanajua kwamba wamemsajili Chama, kumbe kitu ambacho hawakuweza kufanikiwa. Umeona? Kwa hiyo wakimkamia Chama, Miquissone anafanya yake. Kuna mtu pale ambao goalkeeper mwenyewe akikaa golini anamkumbuka.
Naam, assalamu alaikum ndugu zangu wanakamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Na leo tupo katika makao makuu ya kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Kwa majina ni Alkaida Abbas Abdallah, afisa habari wa kamati ya Roho Mbaya. Na hapa tupo na wasafiri wanaoelekea safari ya kuelekea Tanga. Nipo na mmoja wao hapa, atajitambulisha kwa majina, afu then atatuambia kile alichokiona katika siku hii ya leo. Bwana, habari vipi?
Salama, habari yako?
Wema?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge?
Vipi? Safi bwangu.
Mambo mengine nasemaje?
Tunashukuru Mungu uzima upo.
Mna safari yenu ya kuelekea Tanga, mmejipanga vipi nyie kama kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club?
Sisi kama kamati ya Roho Mbaya tumejipanga, ndio maana sasa hivi unaona mpaka sasa hivi ukiona sasa hivi unaona gari tayari ishakuwa tayari kwa ajili ya safari. Unaona watu wameshajiandaa kwa ajili ya safari. Sisi tumejipanga kwenda kuchukua ile kombe na kurudi nayo.
Sijawazoea hivi kama kamati ya roho mbaya. Yaani naona kama vile leo mpo kama kinyonge sana. Shida nini?
Yaani wewe ndio umesema kinyonge, wewe ndio umesema, lakini sisi tupo timamu kwa sababu tunajua tunaenda kufanya nini Tanga. Kwa sababu tulitamani kukutana nao Tanga msimu ule uliopita tulipoenda kusini, lakini mwisho wa picha ilikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo leo mwaka huu wamejiingiza wenyewe cha kike. Yaani ninaposema wamejiingiza cha kike, tunaenda kuchukua mkononi mwao, tunakuja nayo nyumbani.
Watani zenu leo wametupa karata yao ya kwanza na wamepata matokeo. Hii haiwatii unyonge?
Hicho ndio tulikuwa tunahitaji na tulikuwa tunakisubiri kwa hamu, kwa sababu tungekuwa na huyu mtoto wetu Azam, tungekuwa naye ile hata Tanga isingenoga kama Tanga, lakini kwa sababu mtani wetu ashatangulia na sisi kesho tunampiga mtoto mdogo mtoto wao, tunakutana na huyo mzee.
Umeutizama mpira wa watani zenu, wapi panapovuja?
Bwana, mimi nimeangalia mpira mwanzo mwisho pale hakuna striker. Ndio maana unakuta sehemu tulipokuwa tunaangalia mpira watu wanalilia Mayele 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 Mayele, na kaambia kwamba Mayele ashaondoka. Msifikirie kitu ambacho tayari shafanyaje, nyumba ikishavuja, nyumba ukiweka mabati, nyumba ikianza kuvuja usikimbilie kumlilia fundi, bali utafute njia ya kuziba. Sasa wanalilia Mayele Mayele ashaondoka Yanga. Sisi tunachoangalia ngoma ishawekwa pembeni, na sisi tunaenda kuchukua kombe letu tunarudi nayo mjini.
Je, ungepewa Azam ungeweza kumfunga?
Hata goli 100 kutokana na wachezaji nilionayo, hata goli 100 ningefunga Azam, kwa sababu nimeangalia Azam pale kilichowakosi ni goalkeeper, hawana goalkeeper.
Yanga walikuwa wanacheza na mtu mmoja mmoja. Je, unaweza ukasema kama vile walimkamia mtu huyo?
Yanga wote akili yao yote walibezi kumkaba Feitoto. Hawakutaka Feitoto acheze mpira wake wa kawaida. Sasa lakini baada ya Feitoto alivyogundua kwamba ile jambo kwamba wanamkamia Feitoto, mara wengine wanaenda wanataka mvunje. Issue ambayo kwenye mpira hii ile kitu kama kila kipo, inatakiwa mcheze mpira kama uwezo wa mpira, lakini usitaka kukamia mtu ili umvunje mtu baadaye ionekane ndivyo sivyo. Kwa hiyo ile mimi nawashauri waache na mambo ya kukamiana mpira, mambo kama yalishapitwa na wakati. Sasa hivi tunacheza mpira ambao mchezaji kwanza wakubali kuuza wachezaji, huyu akitoka huko akienda hivi wakubali kuuza mchezaji. Masuala ya kung'ang'ania mchezaji ile inakuwa ndivyo sivyo. Kwa Feitoto ameenda Azam. Anapokutana Azam na Yanga wasiweke kwamba wanataka kukamia ile mechi ambayo inaweza kusababisha wamvunje mchezaji. Yule ni mchezaji kama mchezaji na yupo kwenye kutafuta hela. Yeye amechagua maisha yake na mpira. Kwa hiyo ukimvunja leo imesha tayari unadhoofika hata hiyo familia yake. Waache swala kama ile, wacheze mpira, wasikamie mchezaji kama mmoja.
Kwa hiyo unahisi kama vile kwamba mtakapokutana nao hawatamkamia mchezaji huyo yoyote?
Pale watashindwa wamkamie nani? Kwa sababu
Na Jonas Gerard Mkude ambaye kwa yuko Simba lakini sasa hivi ameenda Yanga. Je, nyie hamtamkamia?
hatuwezi kumkamia mchezaji sisi Simba tunaga mambo kama hayo. Hatuna mambo kama kidogo. Yaani Yanga wa sasa hivi pale wanachoenda kuangalia akili yao inawaza. Yupo Miquissone, yupo Chama. Umeona? Wachezaji ambao wanaogopa, yaani mpaka leo Yanga wanalala, viongozi wote wa Yanga wanalala, wanajua kwamba wamemsajili Chama, kumbe kitu ambacho hawakuweza kufanikiwa. Umeona? Kwa hiyo wakimkamia Chama, Miquissone anafanya yake.